Bwana asifiwe. Ujumbe wangu kwa mwimbaji Christina Shusho ambaye bila shaka taarifa zake zimesambaa kwa kipande kikubwa mtandaoni na kwa sehemu ni kama amezalilisha jina la Yesu Kristo, japo nina imani ya kwamba hata kama ameamua kufanya mambo aliyoyafanya ya kujaribu always kuambatana Diamond Platnumz akiwa wakiimba na kuonekana katika picha mbalimbali, lakini bado thamani ya Yesu haijawahi kupungua. Mimi niseme tu ya kwamba mara nyingi waimbaji hawa wa nyimbo za Injili wanaojiita kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili, kipande kikubwa huwa ni watu ambao hawaokoki, huwa ni watu ambao hawana wokovu kabisa ndani yao, na ndio maana fuatilia ya kwamba ukiacha tu yeye, hata wenzie ambaye unawatambua, angalia maisha yao, mienendo yao, utakuta kwamba ni moja ya watu ambao wana skendo fulani ambazo zinakuwa hazifurahishi. Sasa Christina Shusho kwa maelezo aliyotoa kwamba aliamua kuachana mume wake kwa sababu ya huduma na kutaka pengine akamtumikia Mungu kwa mapana zaidi, lakini pia na kwa uhuru zaidi. Mimi niseme tu ya kwamba kwa mtu yeyote ambaye utakuwa ukinisikiliza, ifahamike ya kwamba unapokuwa una mume pengine ambaye anakuwa hajamwamini Kristo, lakini alimadamu yule mwanaume anakuwa kuzui katika baadhi ya picha unayotaka kuiendea, huwa hatuna sababu ya kutaka kuachana naye. Yaani mwanaume yeyote ama mtu yeyote ambaye atakuwekea ukuta kwenye upande, kwa sababu hata sisi hapo tunatuona ni kwamba kimsingi wazazi wetu hawajamwamini Kristo, lakini si kana kwamba tumewachukia. Kwa nini hatujawachukia? Yaani tunamchukia tu yeye mtu ambaye atatukataza kufata mkondo ambao tumemwamini Kristo, huyo ndiye tutaki kuambatana naye. Lakini alimadamu ikiwa wewe ni mwanamke umeolewa, pengine ukaokoka, mwanamume hajaokoka, alimadamu akuzui kufanya ibada, akuzui kwa mambo unayofanya, huyo hautakiwi kuweza kumwacha naye wala kumzalisha kiwango hicho. Sasa level ya watu kama akina Christina Shusho haijawa level, yani Christina Shusho hana level ya kuachana mume wake kwamba akamtumikie Mungu, kwa sababu unachokijua kipande kikubwa kinachomsumbua si kwamba anataka amtumikie Mungu, liko jambo ambalo lipo nyuma ya hilo, lipo jambo ambalo liko nyuma, lipo jambo lilo nyuma ya pazia. Na ndio maana utakuta ya kwamba kama utamtumikia Mungu unaanzaje kuwa unaonekana kwenye mambo ambayo na ni viashiria gani ambavyo vinaashiria kwamba kama una picha mbali zaidi ya kutaka kwenda kumtumikia Mungu. Kwa nini kipande kikubwa unakuwa unaonekana mtu ambaye mnakuwa mpo mbali sana na ulimwengu wako wewe na wakwake? Utaonekanaje na mtu wa Bongo Flava wa muziki muda wote? Mara wakati mwingine umemtembelea kwake, mara wakati mwingine ametoa wimbo huu, alafu tumechana na Mungu amtumikie Mungu, kama si umalaya na vitu vingine. Sasa inapotokea kwamba watumishi kama sisi tunazungumza haya, ni kama tuna kwenye fungu fulani ya kwamba ni kama tuko wabaya sana, ni kama tunajaribu aidha kupigana na kuweza kuwafokea watumishi pengine. Hapana, ifahamike ya kwamba mtu unapoambiwa kosa, si kana kwamba anayekuambia anakuwa na nia mbaya. Lengo lake na kusudi lake la kukuambia, anakuwa anataka uyafanyie marekebisho makosa ulionayo, kwa sababu mwisho wa siku taarifa za mtandao sasa zinaanza kutrend, Zinaanza kutrend kwa namna ambavyo utakuta amepostiwa na chaneli hii, chaneli hiyo amemposti, mtu amemposti, wanashangaa kwamba imekuwaje mtu wa Mungu kuwa katika matukio haya, imekuwaje, kwa nini iwe hivi? Sasa yote hayo ni kwamba tunapokuwa tunamzungumza mtu, tunamzungumza kwa wema. Lengo na kusudi letu si kutaka kumshambulia wala kumvunja moyo. Tunakuwa tunataka ya kwamba tumbadilishe ili kwa kipande hicho abadilike, aweze kuwa mtu mwema. Sasa huyu anasema aliachana na mume wake akamtumikia Mungu. Utaachanaje na mume wako ukamtumikie Mungu? Unaonekana kwenye mazingira yenye utata ambao anatanisha watu kipande kikubwa. Kwa msanii ambaye kabisa mpo mbali naye ulimwengu wa kiroho na wa kimwili, mpo mbali naye kabisa, yaani utakuonekanaje? Lakini pia kama mwanaume ukatazwa, mwanaume kama aidha yeye hajatoa namna ya kwamba mimi sikutaki kwa sababu ya huduma ya Mungu ulionayo, ama kwa sababu ya kwamba nataka kumtumikia Mungu, hajasikia kauli hiyo, kwa nini unaweza ukachana naye? Na kumtumikia Mungu ni kumtumikia Mungu ndio kwanza kuonekana kwenye upande wa watu wa Bongo Flava kwamba mimi Diamond najuana naye tu. Yaani kwa nini upatikane kwenye mazingira? Ndio maana watu wanakuwa na utata mwingi. Ndio maana watu wanakuwa na utata. Ifahamike ya kwamba kuonekana mtu ambaye hajaokoka si kana kwamba Si kana kwamba ni dhambi kuonekana naye, si kana kwamba ni dhambi, lakini ule muda mwingi always mnakuwa naye na mawasiliano ya pale na ya hapa na pale, mara mnaonekana na nini, yani hiyo inatupa sintofahamu. Alafu kitu kingine ambacho kinashangaza watu ni ile ya kwamba wewe ni mtu ambaye unasemekana kwamba utoka kwa mwanaume kumtumikia Mungu, wewe ni jinsia ya kike, muda wote unaonekana na mtu huyu kwa mazingira mengi. Hii lazima watu waweze kuwa na mikanganyo mingi. Nikusomea kitabu cha Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amosi 3:3. Watu wawili waweza kutembea pamoja wakiwa wamepatana, wakiwa hawajapatana? Jibu ni kwamba hapana. Lakini sasa haya mazoea ya kuwa muda mwingi unakuwa na mtu ambaye yeye anatumikia bwana mwingine au bwana mwingine, hii lazima iwe na maswali mengi. Lazima iwe na maswali mengi na kauli za kucheza, wakati mwingine kucheza kuonekana. Sasa mimi niwaambie kwamba waimbaji, level mlizopo, huduma mnazozifanya, mnazoziita huduma, si kana kwamba mmeshafika kwenye stage ya kwamba ninyi ni wa Mungu kabisa. Ifahamike ya kwamba nyimbo tunazoziimba ni njia pia kutaka kuzisha kwamba hata pia kwa Mungu nako huenda zikawa kwa nyimbo ambazo zikaburudisha watu na kuwafanya watu waokoke. Lakini kwa hatua aliyofika Christina Shusho, kinachomsumbua kabisa ukifuatilia, huu ni umalaya. Hana jingine nje na umalaya. Huwezi ukaenda kumtumikia Mungu unafanya mambo ya hivyo. Ndio maana mpaka sasa hivi nyinyi ndio mnasababisha mpaka jina la Mungu litukanwe. Na sisi kwa hali yoyote na kwa namna yoyote hatutaweza kuwanyamazia kimya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba utakapoendelea kufanya hayo, Yesu ataendelea kutukanwa. Sasa akiendelea kutukanwa, mwisho wa siku ni kwamba wote hata ambao utaimba ni kama unaweza kukaa kwenye orodha, japo si rahisi, lakini vyema kabla halijaweza kuleta madhara mengi tuweze kuliziba ya kwamba hapana, kama ni yeye mshambulieni tu yeye, lakini si kufika kwa wote huku. Sasa ifahamike ya kwamba hicho unachoita kwamba ni huduma, hicho ni umalaya, hakuna kingine. Unachoita kwamba ni huduma, huko ni umalaya, hamna kitu kingine, hamna kitu kingine. Hauna picha kusema kwamba ukafunia wokovu wewe, kwamba ukamtumikia Mungu nje na kufanya umalaya, hauna kingine. Kwa sababu kama ungemtumikia Mungu, kama ulikuwa machanga kumtumikia, tungekuwa katika maeneo mengi ukijaribu kusubutu kuonesha Mungu yuko hivi, kufanya hivi lakini sasa kwa mambo unakuwa unachanganya katika watu wa ulimwengu huu, unajaribu kuonekana kwa muda mwingi, inatupa mikanganyo ya kwamba pasina shaka kinachokusumbua ni umalaya na hamna kingine. Yangu ni hayo, ukitaka kubadilika badilika, usipotaka iache, lakini waimbaji wengi mtaishia motoni. Amen.